Kaka na dada, nipende kuwaalika katika ibada yetu ya jioni ya leo ambayo tumeandaliwa neno toka katika Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 4. Nitasoma kuanzia mstari wa 21 na 22. Neno la Bwana linasema, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakistaajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Ndugu zangu, tuomba tuketi. Ndugu zangu pendwao na Bwana wetu Yesu Kristo, ninayo furaha kubwa sana moyoni mwangu kuwaona jioni ya leo mmekuja kusikiliza sauti ya Bwana. Niwapongeze kwa namna ambavyo mmeweza kushinda sauti ya adui pengine iliyokuwa ikipiga hodi na kuwafanya pengine muhisi uzembe, pengine muhisi kutotaka kuja kuisikia sauti ya Bwana. Lakini kwa kuwa mmeishinda hilo, basi niwapongeze kwa maana mmeweza kushinda kuwezako kushinda kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyoweza kuishinda mauti. Lakini ndugu zangu, kaka na dada, naendelee kuwatia moyo ya kuwa chochote tulichokiacha, chochote ambacho tumeweza kukiacha ili tukimbilie nyumbani mwa Bwana, bado tunao ushahidi wa maneno ya Mungu yanayotuambia ya kuwa yoyote aliyeacha ndugu zake, kaka zake, dada zake, wazazi wake, mali zake, atapata mara mbili duniani na mbinguni. Hivyo tukae tukijua mkononi mwa Mungu sisi ni wateule tayari na tutaweza kupata yale tuliyoyaacha mara mbili zaidi. Kwa hiyo hakuna ulichokipoteza, badala yake umezidishiwa, kwa kuwa umeionyesha imani iliyo kuu kuja mbele zake Mungu na kuweza kuisikiliza sauti yake. Lakini wakati tunaendelea kuimba ya kuwa tunasogea mbele zake Mungu tukiwa nayo shauku ya kulisikia neno lake, tukiwa nayo shauku ya kusikiliza mahubiri ya jioni ya leo, nimekumbuka ya kuwa nyakati zote tunapokuwa tumejihuzurisha mbele za Mungu kuita sauti yake, mbele za Mungu kumuomba na kumtukuza, tujue ya kuwa Mungu alishakwisha kutujibu. Na hayo Mungu anadhihirisha kupitia ile kitabu cha Isaya ule mlango wa 65 na ile sura ya 4 anaposema ya kuwa na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitawajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Kwa Mungu, kabla sisi hatujamuomba, kabla sisi hatujazitaja shida zetu, hatujayataja yale tunayohitaji katika maisha yetu, Mungu amekwisha kutujibu. Na hilo jioni ya leo ndilo jambo ambalo Mungu anatuambia ya kuwa tunayo majibu mkononi mwetu. Lakini zaidi ya yote anasema, na wakiwa katika kuomba kwao, wakiwa katika kuzungumza na kunena, wakiwa katika kuimba, basi Bwana atasikia. Kwa hiyo tujue ya kuwa Mungu wetu sio kiziwi, Mungu wetu anayo masikio. Ndiyo maana tunamwabudu Mungu ambaye tunamfahamu. Wengine wanayaabudu wasioyajua, wanaiabudu miti isiyosema, wanaabudu masanamu yasiyoweza kusikia. Wengine wanaziabudu elimu zao, mali zao, ambavyo haviwezi kuwa msaada katika maisha yao. Lakini sisi tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu ayasikiaye maombi ya watu wake. Na hayo tunadhihirisha kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Kutoka. Mungu alipotaka kuwanasua wana wa Israeli, kilio chao kiliweza kufikia mbinguni, na Mungu akaona ni vyema awakomboe watu wao, kwa kuwa masikio yake siku zote huwaelekea watu wenye haki. Kwa sisi tusije kusema kwamba Mungu pengine ametusahau, pengine tunaomba Mungu hajatujibu. Mungu alishakwisha tujibu. Anataka sisi tuendelee kukuza imani na tuendelee kusemezana naye kila wakati, kwa maana Mungu wetu sio kiziwi. Mungu wetu ana masikio naye anasikia. Kwa hiyo tusichoke kumwomba Mungu, tusichoke kujihuzurisha mahali hapa kila siku za Jumatatu, kila siku za Jumapili, ili tupate sauti mbele zake naye akapate kutusikia.
Na Mungu anapokusikia huharakisha yale majibu ambayo amekwisha kuyatoa. Pengine amekujibu kwa habari ya maisha yako, lakini majibu yako yamechelewa. Unapozidi kuendelea kuomba na kumpigia Mungu kelele, ukimtukuza, ukimwimbia, ukisifu na kuabudu, hapo ndipo Mungu sikio lake atalielekeza kwako mara na kutoa majibu yako kwa wepesi na kwa haraka. Yamkini adui ameweka vizuizi vya kujiliwa kwako, lakini utakapojua ya kuwa Mungu anasikia, utakapoendelea kumuomba pasipo kuchoka, kumtumainia yeye, kuja katika ibada usiku na mchana, pale ambapo watumishi watakwambia leo hii tutakuwa na ibada ya jioni, tutakuwa na ibada ya mchana, tutakuwa na ibada za vijana, tutakuwa na ibada za wazee. Utakapomwendea yeye, utakuwa umedhihirisha kuwa yeye Mungu bado anaendelea kusikia na kwamba Mungu hachoki. Ndio maana jioni ya leo Mtume mkuu ameendelea kutuandalia neno, neno lenye nguvu, neno lake Mungu ambalo linatutaka sisi tuendelee kutangaza wokovu wake Mungu. Ni neno pana sana na neno ambalo sisi kama waamini wa Kristo yatubidi tuendelee kulipokea. Nilipokuwa nikiyasoma maneno haya, tazama, Biblia inasema watu wale waliweza kustaajabu. Walimzoea Yesu Kristo kama mtoto wa mtu maskini, mtu aliyetoka kwenye familia ya kudharaulika. Walimzoea kama mtu ambaye amekulia katika mazingira kama watu wengine, lakini walistaajabu kuona ya kuwa yeye anawatangazia habari ya wokovu, anawatangazia injili iliyokuwa na nguvu. Wakapata kujiuliza, yamkini huyu sio mtu ambaye tumekuwa naye, pengine tumecheza naye, pengine tumemuona katika maisha ya kawaida. Je, iweje mtu kama huyu anatuangazia habari yenye nguvu kama hii? Maana tunaisoma hicho kisa ambacho kimebeba neno la leo, Injili ya Luka mlango wa 4 na 18, ambapo Yesu Kristo akiwa ameingia hekaluni anajitangaza kama mtu aliyetumwa na Bwana kwa ajili ya kuwafungua watu juu ya dhambi zao. Maana alitangaza na kusema, Roho wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Maskini katika kanisa la leo ni mimi na wewe, ambao pengine tumekuwa tunayo haja ya kuyajua mapenzi yake Mungu, au pengine tumekuwa ni watu wenye kuonewa, wenye kusononeka usiku na mchana, kwa sababu Injili inasema, tazama Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Wapo wengine wamefungwa kwa habari ya maisha yao, wamefungwa kwa habari ya uzazi wao, wengine wamefungwa vifungo vya kiroho, wengine vifungo vya kinafsi, wengine vifungo vya kimwili, wengine wameanguka katika dhambi ambazo hata hawezi kujinasua. Kila siku wanajiuliza, nitatoka vipi katika hii dhambi? Nitatoka vipi katika haya maisha nisiyoyataka? Lakini Yesu Kristo anawatangazia kwamba Roho wa Mungu yuko juu yangu leo hii, ili nyinyi mkapate kufunguliwa juu ya dhambi hizo, ili ninyi mkapate kuhubiriwa habari njema, nyinyi mlio maskini, nyinyi mlio na uhitaji. Pengine zama za kale watu waliokuwa wakihudumiwa katika kanisa ni wale waliokuwa na uwezo, wale waliokuwa na matajiri, wale waliokuwa ni watu wako mbele kwa kazi za Mungu. Lakini sisi watu wa mataifa ni watu tuliokuwa tumesahaulika. Lakini kwa habari ya Yesu Kristo alipoanza kueneza Injili, na sisi mataifa tukawa tumepata nguvu ya kuokolewa na kukombolewa kupitia jina lake Yesu Kristo na damu yake iliyomwagika msalabani. Lakini ndugu zangu, kuna vitu ambavyo inatakiwa tuvijue kama kanisa. Kuna mambo ambayo inatakiwa sisi tuendelee kuyaamini ili tuendelee kuchochea moto wa Roho Mtakatifu, ili tuendelee kumruhusu Yesu Kristo aendelee kufanya makao ndani mwetu. Kwa jioni ya leo ningelipenda juu ya habari ya kutangaza wokovu wa Bwana, tujifunze nini maana ya wokovu, tujifunze namna ambavyo tunaweza tukaupata wokovu, Tujifunze ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza kuulinda wokovu ambao Mungu alikwisha kutupatia, lakini pia tujue wokovu una umuhimu gani katika maisha yetu. Wokovu ilikuwa ni injili ambayo Yesu Kristo alibeba katika maisha yake yote. Wokovu pia tunashuhudia ya kwamba hata katika injili ya Yohana ambaye alitumwa kama mtangulizi wa Yesu Kristo, ni injili aliyokuwa ameibeba katika majira yake, ili watu wa Mungu wakapate kufunguliwa, ili watu wa Mungu wakapate kuokolewa. Tunapozungumzia habari ya wokovu, tunazungumzia habari ya watu kufunguliwa kwao. Tunazungumzia juu ya habari ya watu kukombolewa kutoka katika mateso, habari ya watu kutolewa katika mizigo ya dhambi. Tunazungumzia habari za watu kutolewa katika utumwa na kuwekwa katika mkono wake Yesu Kristo. Wakati najifunza juu ya habari ya wokovu, kuna kitu kimenistaajabu sana. Neno wokovu ni neno lenye maana sawa na Yesu Kristo, kwa maana ni neno ambalo lilitolewa katika lugha ya Kiebrania lenye maana ya Yoshua, kwa maana ya Yoshua, ambalo neno hilo linamaanisha juu ya habari ya ukombozi au wokovu au uokozi. Na neno Yesu Kristo pia lina maana hiyo hiyo ya Yoshua, likiwa lina maana ya kwamba Bwana ndiye Mwokozi. Bwana ni Mwokozi. Kwa tunaposema wokovu, hatuwezi kuutenga wokovu na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye Bwana wa wokovu. Yesu Kristo ndiye mwokoaji, ndiye yeye kwake yeye, sisi kwake tumenunuliwa kwa damu yenye thamani. Kwa hiyo hatuwezi kutenga wokovu na Yesu Kristo. Kwa sisi tulio Wakristo wa Kanisa Jipya la Mitume, lazima tuendelee kusaka wokovu kwa nguvu. Kadiri tunavyotafuta wokovu, ndivyo tunavyoendelea kumtafuta Yesu Kristo, ndivyo tunavyomruhusu Yesu Kristo aendelee kufanya makao ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu na ndani ya mwili wetu, kama maneno ya Mungu yasemavyo kwamba tazama, miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Bwana hukaa ndani yake. Lakini ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, lazima tujue, je, mtu anawezaje kupata wokovu? Wokovu, ukombozi, uongofu, kuokoka, tolewa katika mizigo, tolewa katika maisha ya dunia na kuingizwa katika mpango wa milele, mpango wa ufalme wa Mwenyezi Mungu Baba, tunaweza kuipata vipi? Njia ya kwanza, tunaweza kupata wokovu kupitia njia ya toba. Tunapofanya toba na kuungama dhambi zetu, tunakuwa tayari tumeingizwa na katika mpango wa Mungu wa wokovu. Mtu yoyote ambaye amekaa katika dhambi, mtu yoyote ambaye amekaa katika maisha ya mateso, mtu yule anakuwa tayari ni mfungwa. Ni mfungwa nani? Ni mateka wa Ibilisi. Lakini toba inatufanya sisi tuendelee kumkiri Yesu Kristo na kuziacha dhambi zetu na matendo yetu ya kale ili kumwendea yeye Yesu Kristo na kukubali wokovu. Hayo yanadhihirishwa katika Injili ya Marko ule mlango wa kwanza sura ya kwanza mpaka ya 8. Yohana alipoanza kuhubiri Injili anasema, tubuni mkaokoke. Yeye alibeba injili ya toba, mahubiri yenye kuwageuza watu maisha yao na nafsi zao, na ndiyo injili ambayo wamebeba leo hii makuhani katika kanisa. Mitume wetu tuliokuwa nao wametuhubiria kila siku juu ya habari ya kutubu na kuziacha dhambi zetu, na ndiyo maana kila ibada yetu, iwe ni ibada ya Jumatano, iwe ni ibada ya Jumapili, lazima tuiombe sala ya Bwana ya toba ili tuendelee kuwa wasafi mbele za Mungu na kuweza kuurithi wokovu ambao Mungu ameliachia kanisa. Lakini jambo lingine la pili ambalo linaweza likatusaidia sisi kupata wokovu ni ubatizo. Tukisoma Injili ya Marko mlango wa 16:16 anasema, aaminie na kubatiza na kubatizwa ataokoka. Kwa ni swala la kuamini na kubatizwa ndio linalomfanya mtu aokoke, ndio linalomfanya mtu akaweze kuurithi wokovu. Na ndio maana Injili ya mitume tunaona Mungu anawaambia, Enendeni ulimwenguni kote mkawageuze watu wote kuwa wanafunzi wangu na mkawabatize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuwageuza watu ni pamoja na kuwahubiria Injili ya Yesu Kristo, wazitubu dhambi zao za kale, wayaishi maisha yao ya kimwili na kuyafata maisha ya Roho. Na hiyo ndiyo kazi walioachiwa mitume walio hai, na hiyo ndio kazi tunaifanya sisi kama makuhani, kama maaskofu, kama mitume wa Yesu Kristo walio hai, ili kuweza kuwakamilisha watu wake na watu wake waweze kukaribia huo wokovu ambao tunahitaji kama kanisa. Na jambo lingine la tatu ni Injili. Leo hii tunapoitwa nyumbani mwa Bwana tukahubiriwa juu ya habari ya Yesu Kristo, tukahubiriwa habari ya wana wa Mungu walioweza kukombolewa. Maneno ya Mungu ni maneno yenye nguvu ambayo yanaweza kuyabadilisha maisha ya watu. Tunaiona hiyo katika Waebrania 4:12, yanasema ya kwamba neno la Mungu lina nguvu, tena lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa nguvu ya hilo neno linaweza likayangazia maisha ya mtu, likambadilisha kutoka katika maisha ya ukale na kumwingiza katika maisha mapya ya Yesu Kristo. Anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa neno la Mungu, neno la Injili linaweza kumbadilisha mtu. Kwa hiyo tusipuuzie Injili. Popote ambapo wana wa Mungu watawahitaji ili muweze kuisikia sauti ya Mungu, twende ili tuweze kugeuzwa, ili tuweze kuingizwa katika mpango wa Mungu wa kuweza kuipokea hiyo Injili. Lakini pia hayo tunaona katika Matendo ya Mitume ile sura ya pili kuanzia ule mlango wa 36 au ile milango ya 20, na Mtume Petro akianza kuwahubiria watu namna walivyowasulubisha manabii wa kale, namna walivyomtesa Yesu Kristo, namna wasivyotaka kubadilika. Biblia inatuambia lile neno liliwachoma mioyoni mwao, na wale watu wakawaambia, tufanye nini? Waliwauliza mitume, tufanye nini? Ndipo Petro akaruhusu wale watu wabatizwe na kuwekewa mikono. Biblia inatuonyesha baada ya kubatizwa kila mtu kwa jina lake, kwa jina la Yesu Kristo, waliweza kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa ni ishara ya kuwa tunapoisikiliza Injili, neno la Mungu linalo wajibu ya kuyabadilisha maisha yetu kila siku. Neno unalolipokea leo ni mwanga ndani ya maisha yako. Kila siku litakubadilisha, utajikuta unaenda katika njia ambayo Yesu Kristo anahitaji. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likatufanya sisi tuweze kupokea wokovu ni neema na rehema. Kama tunavyojua, neema ni kitu kinachotolewa kama zawadi, ni kitu ambacho mtu anapata kwa upendeleo, lakini rehema zake Mungu ni huruma. Kuna watu wanaupata wokovu kwa njia ya huruma, kwa njia ya neema, na hayo yanadhihirishwa katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mlango wa 8 na wa 9, anasema kwa maana mnaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yoyote asijisifu. Kwa kuna watu ndani ya kanisa wameokolewa kwa neema, hawajaokolewa kwa toba, hawajaokolewa kwa habari ya kubatizwa, hawajaokolewa kwa habari ya Injili, lakini kwa neema yake Mungu. Na hilo tumelishuhudia Mungu alivyotaka kumtumia mtu aliyejulikana kwa jina la Sauli, mtu aliyeliuzi kanisa, aliyewaua watu waliomfuata Yesu Kristo, wanafunzi wake Yesu Kristo, ambaye alikuwa na sheria mkononi mwake ya kwenda kuwaua mitume na watu waliokuwa wakimfuata Yesu Kristo, watu waliokuwa wakihubiri kwa habari ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Biblia inatuonyesha alipofika njiani, kwa neema yake Mungu akawa ameongoka, akawa ameyaacha maisha yake ya kale na kuamua kuiendea njia yake Yesu Kristo. Kwa neema inapokujia, haijalishi ulikuwa mtenda dhambi, haijalishi ulikuwa ni mtu asiyefaa mbele za watu, neema inapokujia ni zawadi itokayo kwa Mungu na kuruhusu wewe ukapate kurithi mpango wako wa wokovu. Lakini jambo lingine ni ukimkiri Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inatuambia tujihadhari katika ndimi zetu. Lakini tunapomkiri Yesu Kristo lazima tumkiri katika mambo mawili. Jambo la kwanza tumkiri kama Bwana wetu, na jambo la pili Tumkiri ya kuwa alifufuka kwa uwezo wake Mungu. Kwa tunapomkiri Yesu Kristo tunakuwa tumeupokea wokovu. Na hayo yanadhihirishwa kwenye Warumi mlango wa 10 mstari wa 9, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Tafsiri ya kuokoka, utaupata wokovu, utakumbukwa katika kile kitabu cha uzima wa milele. Kwa njia hiyo ya kumkiri Yesu Kristo ni njia ambayo sisi kama wanamitume natakiwa kila siku tumkiri katika biashara zetu ya kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wetu, tumkiri katika familia zetu kama Mungu wa familia yetu, tumkiri katika kila shughuli. Tusijiamini kwa akili zetu, wala tusikipe kitu chochote nafasi zaidi yake. Na kwa maana hiyo, kwa nini tumkiri Yesu Kristo? Kwa sababu Biblia inatueleza kwa damu yake yenye thamani ulimwengu wote ulipata kukombolewa. Lakini natudhihirisha kwamba kwa kupigwa kwake tumepata kuponywa magonjwa, tumepata kuponywa nafsi, tumepata kuokolewa na kuingizwa katika mpango wa Mungu. Kwa tunamkiri Yesu Kristo kwa damu yake, tunamkiri Yesu Kristo kwa neema yake aliyoachilia juu ya kanisa, lakini kwa jina lake Biblia inatuambia kila goti litapigwa. Kwa jina la Yesu Kristo pia linaweza kutuokoa na kutufanya sisi tuingizwe katika mpango wake wa wokovu. Lakini jambo lingine ambalo nimesema jioni tutajifunza ni jinsi gani tunaweza kuulinda wokovu. Ni kweli umeupata wokovu, ni kweli Yesu Kristo amekuokoa katika kanisa. Je, huo wokovu utaulinda kwa namna gani? Jambo la kwanza, lazima uwe na ushirika pamoja na Bwana. Kuwa na ushirika pamoja na Bwana ni pamoja na kujitoa kwa ajili yake, pamoja na kuja nyumbani mwake kuyatenda matendo ya huruma, pamoja na kusherekea mwili wake na damu yake kama tunavyofanya katika kanisa letu la Mitume. Kila ibada lazima tushiriki mwili wa Kristo, lazima tuinywe damu yake, ikiwa ni ungamo letu, ikiwa ni ushuhuda wa kifo chake, ikiwa ni ushuhuda wa nguvu iliyo katika damu yake. Na hilo ndilo jambo wa Kristo wa leo tunatakiwa kulifanya. Lazima tukusanyike kwa ajili ya jina lake, tukusanyike kwa habari ya kuendelea kueneza kazi yake pamoja na neno lake. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kutusaidia sisi kuulinda wokovu ni pamoja na kufunga na kuomba. Tunaona Yesu Kristo mara baada ya kumpokea Roho Mtakatifu alipelekwa nyikani kwa ajili ya kufunga na kuomba. Lakini Yesu Kristo kabla ya kuwachagua mitume wake, Biblia inatuonyesha alikesha usiku na mchana akimwomba Mungu, ndipo alipopata wale wateule wa kuifanya kazi yake. Kuona sisi lazima tudumu katika maombi kila siku, tumuombe Mungu, tupandishe imani zetu. Maombi ndiyo silaha pekee ambayo Bwana ametuachia. Tukisoma ile Yakobo mlango wa 4 anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwa shetani hatumpingi kwa kutamka tu, tunampinga kwa kuomba, tunampinga kwa kufunga. Hayo ndiyo mambo yanayotufanya sisi tuendelee kulinda wokovu ambao Bwana ameweza kutuachia. Lakini jambo lingine ni kuendelea kuyaishi matendo ya Roho. Lazima tuwe ni watu wenye fadhili, lazima tuwe ni watu wenye upendo, lazima tuwe ni watu wa upole, lazima tuwe ni watu wa kiasi, lazima tuwe ni watu ambao tumejitenga na ibada za sanamu, lazima tuwe ni watu ambao hatuna hasira mioyoni mwetu, tunawaza mambo yaliyo safi. Lazima tuwe ni watu ambao kila wakati tunaenenda katika Roho. Neno la Mungu linasema enendeni katika Roho, kamwe hamtatimiza haja za mwili. Kwa tunapoenenda katika mwili tunarudi katika ufungo, lakini tunapoenda katika Roho tunakuwa tumeukaribia wokovu ambao Bwana Mungu wetu ameweza kutuachia. Lakini jambo lingine, lazima tulinde mioyo yetu. Kuna watu wengine tumejiingiza katika vifungo vya Ibilisi kwa sababu tumeruhusu hofu ingie katika maisha yetu. Tumeyaruhusu maneno ya watu yabomoe mioyo yetu. Sisi kama kanisa lazima tuwe tayari kuilinda mioyo yetu isiweze kuangushwa na moto. Biblia inasema kwenye Mithali mlango wa 23, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, kwa maana huko ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Kwa mambo yote ambaye adui anahitaji kuyashambulia juu ya maisha yako ataanzia katika moyo wako. Tusiwe ni watu wa kukata tamaa, tusiwe ni watu wenye hofu, mashaka, tusiwe ni watu wa kubeba uchungu katika maisha yetu, hasira katika maisha yetu, ili mioyo yetu iwe huru kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu na kulinda wokovu ambao Bwana ametuachia. Lakini pia lazima tuvae silaha zote za vita, ndivyo tutakavyoweza kulinda wokovu. Yanadhihirishwa katika Injili ya Mtume Paulo wa Efeso 6:11 mpaka 18, anayasema hayo. Silaha za mwili ni zipi hizo? Imani. Lazima tuwe watu wa kusema ukweli, lazima tuwe ni watu wa kulinda wokovu, lazima tuwe ni watu wa kuieneza Injili ambayo hii Bwana ametuachia katika kanisa leo hii. Kwa hiyo tuwe ni watu wa kuvaa silaha za mwili ili tuzipinge hila za mwovu shetani. Mwovu shetani ana kila mbinu ambayo inaweza ikatufanya sisi tuanguke, lakini tunapozivaa silaha za Roho tunakuwa tayari kupingana naye na kuendelea kuurithi wokovu ambao Bwana ameuachia juu yetu. Ndugu zangu, kitu kingine ambacho ningependa tujifunze ni juu ya kazi ya wokovu. Tumejua wokovu ni nini, tumejua tunaweza kupata vipi wokovu, tumejua ni namna gani tunaweza kulinda wokovu. Jambo lingine la kufahamu ni kazi ya wokovu. Huu wokovu ambao tumeupata leo hii, huu wokovu ambao Yesu Kristo ametuachia, una umuhimu gani katika maisha yetu? Jambo la kwanza, wokovu unatusaidia sisi kutuweka karibu na Bwana. Unatusaidia sisi kuwa karibu na Yesu Kristo. Mtu aliye mdhambi siku zote atajificha uso wake Bwana asiuone. Tunaona Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi walijificha, na Mungu anauliza, Adamu uko wapi? Anamwambia niko uchi. Kwa dhambi inatufanya sisi tujitenge na Mungu, na ndiyo maana anasema siku zote nuru na giza haviwezi kukaa pamoja, lakini sisi tukiwa ni wa nuru, tukiwa ni wa wokovu, tutamkaribia Yesu Kristo kila siku na kila wakati, ili aendelee kutuimarisha. Kwa jambo la kwanza nimesema kutuweka karibu na Bwana wetu Yesu Kristo, lakini jambo la pili ni kututenga na dhambi. Wokovu unatutenga sisi na dhambi. Tunapoenenda katika Roho, tunapodumu katika wokovu, hatuwezi tukaingia katika dhambi, kwa sababu tunakuwa ni chombo kiteule mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini jambo lingine, wokovu unatupa sisi tiketi ya uzima wa milele. Biblia inasema hakuna kiumbe kinyonge, hakuna mtenda dhambi, hakuna mtu aliye mchafu ambaye ataurithi ufalme wa mbingu, bali wale wateule, wale waliokubali wokovu ndio watakaourithi uzima wa milele. Kwa tiketi ya kuurithi uzima wa milele, tiketi ya kusherehekea na Bwana mbinguni ni pamoja na kuulinda wokovu ambao Bwana ameweza kutupatia. Lakini jambo lingine ni kupata kibali mbele za Mungu na wanadamu. Unahitaji kukubalika na Mungu, unahitaji kukubalika na wanadamu. Yatende yaliyo mema, ibebe injili ambayo Yesu Kristo ameachia juu yetu, yatende yale ambayo neno la Mungu linatuasa kila siku, wala ambayo mitume wetu wanayahubiri kila siku, yale ambayo makuhani wetu makasisi wanatuhubiria na kutufundisha, tuyalinde hayo, ndipo taendelea kuulinda wokovu na ndipo takapokuwa tumepata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuyalinda maneno yake. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, jioni ya leo tumepata bahati sana ya kuwa na kiongozi wetu wa kusanyiko hili, kasisi. Basi nipende naye aje atufundishe yale ambaye Roho atamjalia.
Ndugu zangu mpendwao sana katika Kristo, ninachukua nafasi hii jioni ya leo kuwakaribisha kwa mara nyingine nyumbani mwa Bwana, lakini nimshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameweza kutuunganisha kama hivi. Tuko mahala hapa ambapo tunalisikiliza neno la hubiri kwa kadri vile ambavyo Roho wa Mungu imempendeza liweze kuachiliwa kwetu na tuweze kulisikia. Jioni ya leo neno ambalo tunalipokea ni maneno ambayo yanatokana na wakati ule Yesu Kristo ambapo amekwisha kujitambulisha kule Nazareti, ambako kulikuwa sasa huko ni nyumbani kwao. Na Biblia hujaribu kutuonyesha ya kwamba namna alivyokuwa anajitambulisha kwao, alijitambulisha kutokana na maneno ya unabii yale ambayo yalikuwa yamekwisha kuandikwa katika kitabu cha nabii Isaya.
yanayosema Roho ya Bwana i juu yangu. Na alipoyazungumza haya, ukiendelea mbele zaidi katika kusoma kisa hiki, wale waliokuwa wakimsikiliza katika sinagogi waliweza kufadhaika sana, waliweza kuchukizwa na maneno yale, hawakupendezwa naye. Wengine wakasema ya kwamba huyu ni mtu wa namna gani ambaye anaweza kusema ya kwamba Roho ya Bwana iko juu yake, ametumwa kuwahubiria maskini habari njema, lakini ametumwa kuwaponya walio wagonjwa, ametumwa kuwakomboa walio katika vifungo. Bado yote haya hawakuweza kumwelewa anazungumza nini. Lakini yote kwa yote wakaenda mbali zaidi, wakasema huyu si Yesu Kristo ambaye tunamfahamu, mwana wa Yusufu, katika ule mstari wa 22 ambapo tumeweza kumalizia katika somo letu la kujifunza jioni leo katika Biblia. Huyu si mwana wa Yusufu? Na wengine inawezekana walikwenda mbali zaidi wakasema huyu mama yake si yule Mariamu, katika injili nyingine huwa zinazungumza sasa Marko. Huyu baba yake si yule seremala, anawezaje kusema ya kwamba roho ya Bwana i juu yake? Imani yao ilikuwa ni nini? Ama mategemeo yao yalikuwa ni nini? Mategemeo yao yalikuwa ya kwamba roho ya Bwana kama ilivyoandikwa na nabii Isaya ama ilivyotabiriwa na nabii Isaya itakuwa juu ya watu ambao inawezekana watakuja wakiwa maarufu, watakuja wakiwa inawezekana wana uchumi mzuri wa kifedha, watakuja inawezekana wanazo sauti labda kubwa, labda ni watu ambao wametokea katika familia maarufu. Lakini yote ikawa ni kinyume na vile ambavyo wao yalikuwa ni matarajio yao, ili maneno yale ya unabii yaweze kutimilika kama ambavyo walikuwa wakitegemea. Lakini ndivyo ilivyo hata wakati ule, kama tunavyokumbuka wakati wa kupatikana kwa Daudi. Kupatikana kwake hakupatikana kwa sababu alikuwa ni bora na ni ambaye inaonekana machoni pa watu kwamba sasa ndiye akubaliki. La hasha, haikuwa hivyo. Lakini hata hivi sasa utaona kiongozi wetu wa ibada alipokuwa hapa amejaribu kufundisha kwa upana juu ya swala ambalo linahusiana na wokovu. Na Yesu Kristo anapokuja anajitambulisha kwamba yeye amekuja kutangaza wokovu. Lakini katika majira haya na nyakati hizi tunao wahudumu, vyombo vyetu vya mibaraka ambao wao hawanao, wametumwa kuweza kutangaza wokovu. Wameweza kutumwa kutangaza habari zilizo njema. Lakini je, mapokeo ya wale wanaotangaziwa habari njema yakoje? Wako ambao wanawadharau, kuona kwamba huyu hafai. Yaani huyu ndiye anaweza akawa mchungaji wetu huyu, kwa namna alivyo, muonekano alio nao, kuvaa kwake kulivyo, afya yake alio nayo, familia ile kule anakotokea haiwezekani, huyu bwana hapo alikosea. Yaani mitazamo yetu ya kibinadamu, tunachoamini tunaamini vile ambavyo sisi tunaona. Hatuendi mbali sana na kuona kile ambacho kimewekwa ndani ya hao watu ambao wamekuja kusimama. Lakini maneno haya Yesu Kristo, pamoja na kwamba alikataliwa, bado kusudi lile alilokuwa amekuja kulifanya hapa ulimwenguni hakuacha kuliweza kulifanya. Ndivyo ilivyo hata sisi tulio katika Ukristo, inawezekana tukadharauliwa, tukaonekana ya kwamba tunapoteza wakati wetu kwenda katika ibada takatifu kama hivi. Wako watu wengine wanaosema ya kwamba kwani hamna kazi ya kufanya. Mambo kama hayo yapo. Lakini katika kutangaza wokovu, katika kumtangaza Kristo, hayo yote ni mazingira ambayo yanaweza kutuzunguka, lakini yasitukatishe tamaa. Yesu Kristo, matarajio yale waliokuwa nayo ya kwamba aweze kuyatenda, ikiweko miujiza ambayo alikuwa amekuja kusikia anaifanya huko, hapa alipofika kwao ilikuwa ni tofauti. Lakini Yesu Kristo, ukiendelea mbele zaidi kumsoma katika sura hii, anajaribu kuonyesha ya kwamba kitu yeye alichokuwa anakileta wala hakikuwa kwa ajili ya watu wote. Ndivyo ilivyo hata hapa sisi jioni ya leo tunapokuja kwa ajili ya kulisikiza neno la Kristo ama kujihudhurisha watu wote tulioko mahala hapa. Sisi tunaokuja kusimama hapa na kulitoa neno hili la hubiri kila wakati katika kila ibada takatifu, haliji kwa kila mmoja anayekuwa ameketi hapa. Kuna mmoja anayekuwa amelengwa. Yesu Kristo anatoa mfano, anasema ya kwamba hata wakati ule katika nchi ya Israeli wako watu wengi waliokuwa na ukoma. Lakini katika watu ambao walikuwa na ukoma, mtu mmoja ambaye ni Naamani aliweza kuponywa kwa staili ya tofauti, ambaye tena huyu alikuwa ni jemedari mkubwa, yani kiongozi mkubwa wa jeshi la Washamu. Lakini pia katika Israeli kulikuwa na wajane wengi wakati ule kulipokuwa na njaa, mbingu zimefungwa kwa miaka 3 na miezi 6, na njaa ilipokuwa imeingia katika nchi nzima, wala Elia hakutumwa kwa wote, alitumwa kwa mmoja, mjane mmoja yule ambaye Biblia inasema ya kwamba ni mjane yule wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Unaweza ukaona ukombozi unakwenda kwa mmoja tu ambaye ameweza kwenda. Sasa jioni ya leo lazima tuweze kujua wokovu. Neno la wokovu linapoletwa katika maisha yetu ya kawaida kila siku, lazima tuweze kujua linalo lengo na sisi wote ambao tunakuwa tukikusanyika kila wakati. Haijalishi mazingira linayoletwa, lakini haijalishi wale wanaoletwa wako katika mazingira yapi, bado kunalo kusudi Mungu analo ili wewe uweze kulipokea neno la wokovu kila wakati. Bwana na wabariki. Amen.
Amen.